Rizo, habari gani?
Yeah. Ah, mzuri ya.
Yeah. Mimi naongea, wewe unanijua mimi ni nani. Kama nikijifahamisha ni Swahili Talk Radio, jina langu Rehema Amiri Nkalami.
Yeah, yeah.
Wewe ndio chanzo cha kila kitu.
Ndio.
Chanzo cha mimi kujua The Voice of Africa Denmark.
Africa. Yeah.
Nisingejua kukosa wewe. Siku zote nilikuwa kutana na wewe na kikofia cha Tanzania, mimi nilikuwa nasema huyu kijana wa Kitanzania, huyu kijana wa Kitanzania.
Yeah.
Ulipenda sana Tanzania na mimi ndo nchi yangu, nafurahi sana. Niambie, hii ni safari ndefu sana toka tumejuana. Unaonaje kazi zenu zinaendaje?
Ya, kwa kweli kazi zetu zimeenda vizuri, tunamshukuru kwanza Mungu na tunashukuru sana washabiki wa VAD Film Production.
Yeah.
Yaani mwanzo ilikuwa ngumu, unajua ilikuwa ngumu kabisa, ndio.
Ngumu.
Ila kwa sasa tumeona kweli mambo inakuwa mazuri. Na ijapokuwa nikakwambia nikakufahamisha kweli inataka tu tukaze moyo, kila kitu nataka tukaze moyo kwa mambo yote jinsi ilivyo.
Jinsi gani wewe nguvu yako iko wapi katika, unajua kila mwanadamu, nasema kikundi cha watu, kila mtu ana uwezo wake. Mwingine ana uwezo wa kufanya mafilm, kushuti, mwingine uwezo wake wa kuact, mwingine ana ile nguvu ya kukusanya watu. Wewe nguvu yako iko wapi kwenye hiki kikundi?
Ndio, kwa hiyo kundi mimi kwanza ni manager producer wa VAD Film Production. Tuko mimi na mwenzangu Chago Tendo, ijapokuwa yupo hapa ila kuna makazi nyingi nyingi ungemuona ya.
Anafanya.
Unaona? Na mpango wa kila kitu nini, utafiti nini, masoko nini, ndio hatujakuwa na masoko kubwa nini, ndio hapo tunaelekea kutafuta huku na huku. Ila
Mnaonaje? Kwa sababu mimi nafikiria hapo kitu unachoongea ni kitu kizuri sana, na mimi nataka kuiambia jamii ya Afrika, kwanza Denmark hapa, kwa sababu tunaishi hapa kama Waafrika. Jamaa wanahangaika, jamaa wanajitahidi, jamaa wanatumia nguvu zao zote na kazi zao mimi nazikubali. Inabidi kabisa tuwaunge mkono. Si unajua mavideo zao tununue, mafilimu zao tununue. Yuli Geo wa Dennis walisema watu wananunua zawadi wanapeana, nunueni mafilimu wa ndugu. Mwasupport kama sisi wenyewe wa Afrika hatuwasupport hawa jamaa wa Danish, hawatawasupport juu hawajui kazi zao. Inabidi watu jumuiya itusaidie sisi, kwa sababu wakazi nyie hamwezi kuifanya bila support yetu sisi kama Waafrika.
yeah. Bila nini
Kwa hiyo inabidi matangazo kwenye party zote. Kila fasi mnapoenda kwenye weusi lazima muwatangazie.
matangazo
Lakini pia kuuza masoko yenu Afrika, hamjafikiria kitu kama hicho?
ya ndio tuko na hiyo mpango. Tuko na hiyo mpango kabisa kwa kuwa Afrika ndio nyumbani na tunalenga sana hiyo.
Yeah.
Na kama tupo huku, ili lengo letu kubwa ni kutangaza lugha ya Kiswahili na utamaduni wetu wa Kiafrika. Na soko kubwa sana ni huko nyumbani.
Alafu najua kitu kimoja naelewa kwamba Kiswahili tofauti cha Afrika kiko tofauti tegemea nchi gani. Kiswahili cha Kongo kina kidogo Kifaransa, cha Tanzania kina kidogo Kiingereza.
Yani.
Na kwenye kikundi chenu ni kikundi kimoja cha film ambacho naona mnaongea Kiswahili tu.
Yeah.
Mnawezaje kujikamata, yani kwamba mna discipline, mko na discipline ile kwamba nidhamu kwamba ni Kiswahili na mnasimamia Kiswahili. Mnawezaje?
Ya, tuna nidhamu, tuna wa nani wahusika wakuu. Ya, tuna direct wenyewe wanakuambia nidhamu inatakiwa tuongee kama ni Kiswahili hapa, natakiwa Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Kama itakuwa tuchanganye Kiingereza, tunachanganya. Kama Kifaransa unasema okay, tuangalie itakuwa Kifaransa maji. Ah, hii bado haijalipa. Inatakiwa tuende Kiswahili kiwe hivi.
Na swali moja ambalo muhimu sana, utaangalia kama ni wewe utanijibu au ni nani atanijibu.
Yeah,
Sasa hivi najua nyie mnapigana kama ni masoda, mnapigana na hii kazi yenu.
yeah. Kweli kweli.
Mlishapata Lucy. Lucy ni mtu mkubwa Tanzania. Sasa hivi mko na musician Mr.
Yeah, ndio.
Nice.
Mr. Nice, yeah.
Najua mko naye hapa ndani ya nyumba.
Yeah.
Mko lazima mtakuwa mko na project naye.
Ndio.
Ni bado iko ni project mnaweza kuiongelea sasa hivi au hamko tayari kuiongelea sasa hivi? Ni vitu gani mnafanya naye?
Ndio, ni project kubwa sana tuliongea naye na mambo mengi tunaongea na tunataka tufanye kazi kwa pamoja. Unaona? Na haitaishia hapo Mr. Nice tu, kwanza tumeanza na Lucy Komba, Mr. Nice na wengine na wengine, tuna mpangilio yote ya wote wasanii.
Lakini Mr. Nice ni musician na nyie ni wa maactor.
Yeah.
Mnaenda kufanya kitu gani pamoja?
Ya ndio lengo langu kuwa ni kwamba wanamuziki. Inabidi tuchange wanamuziki, ndio hawatawakia tu wanamuziki tu wanamuziki tu. Unaona? Natakiwa kuwashirikisha, unasema okay, wewe mwanamuziki ndio na Mr. Nice kwanza ni mtu mwenye iko East Africa wanamfahamu sana nini kila kitu, umeona? Nikasema pale inatakiwa usibaki tu kwa muziki, kwa shoot, kwa na piganisha music. Inatakiwa tuingilie na mambo ya movie. Unaona?
Shoot movie, unaangalia okay, music, movie inaendana pamoja.
Kwa sababu ni sanaa.
Ya, ni sanaa bwana.
Wanasema sanaa, anayeigiza, anayeimba, yote ni sanaa.
Ya, yote ni sanaa.
Kwa hiyo inawezekana.
Ya.
Mnaweza akawapata kipindi ambacho sio kikubwa sana ambacho anaweza kukimanage.
Ya, unaona.
Kwa hiyo inaweza ikawezekana.
Ya, inawezekana.
Kwa hiyo ndio project yenu sasa hivi.
Ndio project kubwa sasa tunayo, unaona.
Okay. Lakini Christmas inakuja, New Year inakuja, mtafanya party kubwa manake nyie watu wa party bwana, mtafanya party kubwa.
Na
Je, Mr. Nice atakuja kuimba katika party zenu au yuko njiani anarudi Tanzania?
kwa hiyo mambo ya party bado.
Bado.
Mambo ya party bado, ila Mr. Nice kwa kuwa ana muda mchache tu, inabidi arudi tena, kuna show nyingi wanamwandalia huko nini, unaona. Inabidi arudi kwanza kidogo, ndio tutaangalia ingine uwezekano kama mwakani ingine huko nini, ili tuanze mpango ya party.
Mimi sina la zaidi, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwamba umenikaribisha tena. Endelea tu na moyo huo, na mimi nyie ni you are my boys.
Asante sana. Ndiyo, ndio.
Yeah, number one kabisa.
Ndio, asante sana. Ndio tuko pamoja.
Asante sana. Yeah.